Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nari a'adhana Allah minha. Ala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu hiki cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullah. Tuko katika mlango katika kitabu Da'awati, katika babu fadli du'a, mlango wa fadhila za dua. Wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, inatokana na Sayyidina Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amwie radhi, annahu qala, hakika yeye amesema, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Allimni du'a, nifundishe mimi dua, ad'u bihi, nitakuwa naomba kwa dua kama hiyo, fi salati, katika swala yangu. Kama kawaida ya maswahaba akili zao zinafanya kazi barabara. Huyu bwana Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuona kwamba ndani ya swala ndio pahala mja anakuwa yuko mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akataka atumie dua, lakini si kwa ujuzi wake, afundishwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue dua hiyo akiipokea kutoka kwa Mtume itakuwa ina manufaa na ina kheri kwake kwa dunia na akhera. Qal, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Akamfundisha dua hiyo. Na kuna dua nyingine, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabira, hapa dhulman kathira. Sasa ilipokuwa imekuja riwaya huku na huku, huku kunasema hivi na huku kunasema hivi. Kwa hivyo kama alivyosema Imam Nawawi, bora kuzikusanya zote. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabiran kathira au kathiran kabira wala yaghfiru dhunuba illa anta waghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dua kubwa kabisa hii kamfundisha Mtume sallam Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aiombe ndani ya swala kama alivyotoka kama Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hivyo mtu akimaliza tahiyatu anamsalia Mtume sallam, akimaliza kusalia Mtume sallam hakuna tena jambo la wajibu, ni kutoa salamu. Lakini sasa kuna dua zimepangwa pale, sunna mtu kuomba. Huyu Sayyidina Abubakar Siddiq akapewa dua hii, Allahumma inni dhalamtu nafsi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma ilikuwa nyingi kabisa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, wala hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni wewe, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faghfir li, basi nighufurie mimi dhambi zangu, maghfiratan, msamaha ambao min indika, unaotoka kwako. Zote zina maana hizo, indika, toka kwako Mwenyezi Mungu. India hii ya taadhimu hii. Innaka warhamni, na unirehemu, unisikitikie mimi. Na hili neno warhamni hili peke yake, hata kama haikutangulia maghfira, hii inakusanya na msamaha na kila kitu, kama Mwenyezi Mungu alipotangazia ndani ya Qur'an, wa rahmati wasi'at kulla shay. Unaona, sasa hapa pia baada ya kufuria dhambi zake, kisha anamwambia warhamni, na unirehemu mimi, unihurumie, unisikitikie. Innaka, hakika yako wewe, anta, wewe, alghafuru, msamehevu mno, Arrahim, mwenye huruma mno au mwenye sikitiko mno. Kwa hivyo muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari Muslim. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, wa fi baiti wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, wa fi baiti, na katika nyumba yangu. Inakusudia ni wa fi baiti? Naam, ai baada kauli salati, mafahamu eh? Isi kaomba aombe ndani ya sala yake, na riwaya nyingine akiwa nyumbani kwake pia asome dua gani? Tupo lingine wa fi baiti, ai baada kauli salati, maki riwaya nyingine nasema ni mimi nikiwa nyumbani kwangu. Naam. Waruya, na imepokewa dhulman kathiran bitha almuthallatha, dhulma iliyokuwa nyingi kwa see iliyokuwa yenye nukta tatu. Wa bilbai almuwahhada, na pia imepokewa kwa be iliyokuwa yenye nukta moja chini. Ilo neno moja kafu na kijina kimoja na cha pili cha ye, alafu re ikiitwa nukta moja chini inakuwa kabira, zikitwa nukta tatu juu inakuwa kathira, na ile ye iko pale pale, kafu iko pale pale na re iko pale pale. Kilichobadilika hapa kathira na kabira. Kwa hivyo waruya, na imepokewa dhulman kathira, dhulma nyingi, bisai almuthallatha, kwa se iliyokuwa na nukta tatu, wa bilbai almuwahhada, na be yenye nukta moja. Fayambaghi, basi inatakikana, anasema Imam Nawawi rahimahullah, fayambaghi, basi inatakikana an yujmaa bainahuma, yakusanya maneno yote mawili hayo. Fayuqal, na pasemwe kathiran kabira, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabira. Sawa, asome hivyo mtu, wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Soma hivyo itakuwa umekusanya kheri mbili zote, dhulman kathira na hiyo dhulman kabira, zote hizo za maana, kwa vile imekuja na riwaya. Tayib, aliposema amedhulumu nafsi yangu, yani biiqaiha, kwa kuitia fi fil manahi, katika kitendo cha kukatazwa vile, watarkia, na kuiwacha ile nafsi, li fil awamiri, isifanye mambo ambayo yaliamrishwa. Ndio hapo nimedhulumu mimi nafsi yangu, kutofuata amri za Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, na kuacha na kuingia kwenye makatazo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, basi mtu huwa amedhulumu nafsi yake. Wakatumia hiyo na hii dhulman kathiran, anasema akada dhalika bilmasdari, ameitilia hiyo kwa masdari, kuitilia nguvu dhulman kathira. Thumma biwasfihi ziyada, kisha na kuisifu dhulma yenyewe kathira, iliyokuwa nyingi, ndio imezidi kwa ndio sifa ziada Fi tadhalluli, ni katika kujidhalilisha, wal khudhu, na kujivunja vunja, namna kunyenyekea, lilmaula subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anaweza kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Anasema jumla matufatun ala jumlatin in wa madkhuluha au halu au ni hali, ay alhalu annahu la yaqdiru ala ghafri dhanbi, na fil hali hakuna hawezaye kukufuria dhambi madhambi, ay adamu almuakhadhati, kukosekana kuacha kupatiliza kuadhibu bihi kwa hiyo dhambi, wasatri na kustiri, au mahwi ya kufuta bilkullia yote, illa anta, isipokuwa wewe tu basi peke yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi faghfir li, nisamehe mimi, nikufurie mimi dhambi, maghfiratan, msamaha ambao ay adhimata shani, Ya tanwini hiyo nasema ya adhimata shan, msamaha ambao ni jambo kubwa. Almakan kama baina qawluhu, kama bayana qawluhu min indika, msamaha ambao unatoka kwako, kutoka msamaha kwako, msamaha unakuwa mkubwa. Kama rais akisamehe akatoa wafungwa ndani kwa magerezani, unakuwa ni msamaha mkubwa. Rais mwenyewe kaamua bila kuuliza akafanya nini, mtoe yule, mtoe yule, mtoe. Watu wanasema da, rais ndio katoa watu magerezani. Kila mtu atasema da, ukapata msamaha mkubwa yule. Sasa na msamaha unaotoka kwa Mwenyezi Mungu ndio uko juu kabisa, usiufananishe na msamaha wa watu wengine. Hiyo mfano tu kupigana ili mtu avute kidogo zile fikra zake kwamba msamaha ukitoka kwa Mwenyezi Mungu huwa ni msamaha mkubwa, hakuna inaingia kati tena, ushasamehewa. Mwenyezi Mungu atukufurie dhambi zetu. Haya, min indika ai fa inna ma yaji min azim, ndio anasema min indika fa inna ma yaji'u min alazimi, hakika kile kinachokuja kutoka kwa aliye mkubwa mtukufu, hakuhu, haki yake, an yakuna adhiman, inakuwa ni kikubwa. Umetolewa kitu wewe, umeletewa kitu kutoka kwa rais, hata kama upewa kalamu utaipiga picha, utaiweka kwenye status, utaiweka kila pahala kwa mpango wa leo eh? Utaiweka kwenye profile, utaitia sijui ikiwezekana kivyovyote vile watu wote wajue kwamba umepewa kalamu kutoka kwa rais. Umefahamu eh? Sasa huu msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu haki yake lazima uwe mkubwa, na ile kalamu ile wewe mwenyewe ushajua, kila mtu anajua ai, ikatoa rais kweli, imeonekana hii jana, imevutwa, imeonyeshwa, imerushwa hii. Au almurad bi qawli min indika hab li maghfiratan fadlan wa ila ma kun laha ahlan, au nipe msamaha kutoka kwako kwa fadhila zako, japo kama mimi sikuwa ahli wa kusamehewa, lakini kwa vile wewe ni ahlu taqwa, ahlu maghfira, nisamehe mimi basi. Warhamni, na unirehemu mimi, ay rahmatan min indika, rehema pia kutoka kwako. Innaka, hakika yako wewe, anta wewe, alghafur, msamehevu mno, arrahimi, mwenye huruma mno, duna ghairi asokowe, duna ghairika asokowe, kama yumi ilayhi taarifu al-juz'ain au al-juz'ain. Tayib, muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Pia amepokewa rawahu Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah rahmatullah alayhim. Wa fi riwayat hiya li Muslim, riwaya yenyewe hiyo Imam Muslim rahimahullah. Wa fi baiti ay baada qawli salati, na nyumbani kwangu pia baada kauli salati, maana baada salati nipe dua ambayo mimi nitakayosoma ndani ya swala yangu, wa fi baiti, na ambayo nitaisoma nyumbani kwangu. Mfahamu eh? Waruya, na imepokewa, naam, waruya, na imepokewa ay fi Muslim kama fi silahi, kama katika kitabu hicho, dhulman kabira, dhulma iliyo kubwa, wa dhulman kathira, pia imepokewa na dhulma iliyokuwa nyingi, bisai muthallatha wa bilbai muwahhada, fayambaghi, basi inatakikana ihtiyatan, kutoka shakani, litayaquni litiyani bilafdhi, kwa kuwa na yakini, kuyakinisha kuleta kwa hii lafdhi, an yujmaa bainahuma, kukusanywa baina matamko mawili hayo, dhulman kathira kabira, fayaqulu kathiran kabira. Wa hadha alihtiyatu matlub, na hii kutoka shakani jambo lenye kutakiwa, fi kulli du'ain, katika kila dua. Wa hadha alihtiyatu, na huku kutoka shakani, matlubun, ni jambo lenye kutakiwa, fi kulli du'ain, katika kila dua, ikhtulifa au ikhtalafa ruwatu fi dhabtihi, wamekhtalifiana wapokezi katika kudhibiti ile riwaya yale maneno, huku kumesema hichi, huku kumesema hichi, kusanya yote mawili. Mfahamu eh? Kama katika kuitikia adhana, hayya ala salah, kuna riwaya inasema, unaona mjibu vile vile mwadhi, hayya ala salah, hayya ala falah, utasema wewe vile vile hayya ala falah. Na kuna riwaya inasema akisema hayya ala salah, wewe useme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayya ala falah, na useme la haula wala quwwata illa billahi. Ilivyokuwa siku riwaya sasa, huku inasema hivi na huku hivi, kusanya yote, hayya ala salah, hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayya ala falah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Unachuma tu vingi wewe.
Ukiona umechoka, unaona tabu pia kusema basi haya, sema utakalo. Lakini ukisema yote mawili ndio hiyo ihtiyatan. Kama kuna anaposema ule muadhini afanye as-salatu khairu minan nawm, pale unasema sadaqta wa barirta wa ana la dhalika min shahidin. Kuna pia ukisoma katika fiqh ni vitabu vya Fatumuini huko juu, kuna kusema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha sadaqta wa barirta wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Zote unakusanya. Hayya ala sala nini, as-salatu khairu minan nawm, huwa anasema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadaqta wa barirta wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Hata katika hiyo hayya ala falah, nasema hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali, Allahumma ij'alni min al-muflihin. Pia zote tunakusanya. Hayya ala falah, hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, Allahumma ij'alni min al-muflihin. Katika ikama, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, aqamaha Allahu adama ma damat as-samawati wal ard, Allahumma ij'al min salihi ahliha. Zote zinasoma. Haya, tupo lakini haya, sitakiwa mtu akusanye zote. Akishasikia riwaya nasema huko asione huyu tabu, akusanye zote asome, fadhila atazipate. Akifupisha atakuwa atapata kidogo, akikusanya zote atapata zote. Itakuwa sawa sawa kama anasema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabira, itakuwa sawa anasema dhulman kathiran kabira, itakuwa sawa. Huyu itakuwa kaeleza kwa tafsiri dhulumu, mimi dhulma nyingi kisha kubwa. Unasema dhulumu tu dhulma nyingi, akusema kubwa, au ukasema imedhulumu dhulma ile kubwa, akusema nyingi, itakuwa sawa kama huyo alisema dhulman kathiran kabira. Haya, halafu hujui kila neno lina uzito gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo usidharau kuona hii neno basi msimeacha neno moja tu. Kumbe ukisema dhulman kathira kabira, kumbe unazuka unatamka mzigo mzito. Unasema dhulma kathira, unasema kwangu si kingi hichi, na kupunguzia. Kabira si kubwa ili kwangu pia na kupunguzia mzigo na utua. Sasa wewe kusema utakuwa unaona tabu, utaona tabu, basi itakuwa mwenyewe umejipunja, wewe mwenyewe umejinyima. Tayib, basi inatakiwa mtu, Imam Nawawi anasema kusanya yote mawili hayo, anatokea khairi Imam Nawawi, mtu asiwache yote mawili atumie. Tayib, haya, hadithi hii ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, hii dua kama tulivyosema, hii dua inasomwa kwenye tahiyatu. Baada ya kumaliza tahiyatu na amemaliza mtu kumsalia Mtume sallam, ataomba dua hii. Na ziko dua nyingi hapo, lakini hii rasmi Sayyidina Abubakar kamwomba Mtume sallam na Mtume kampa, na hii dua nzito. Huyo aliyeomba ni Sayyidina Abubakar Siddiq, ni mtu mzito, na kamuomba Mtume sallam ni mzito, na Mtume akaona wewe kupe hii, na huyu ni sahabi yake mkubwa, ndio sadiki wake, Akampa hiyo bidhaa nzito. Kwa hivyo na wewe itumie, usiiwache. Ndio anasema walmuradu bihi huna ma yakunu min ad-du'a qabla salami, ni zile inakuwa dua katika zile kabla kutoa salamu. Wadhalika anna likulli maqami fi salati dhikran, kwamba kila makamu ndani ya swala kuna dhikri yake makhsusan iliyohusishwa. Fata'ayyana an yakuna mahalluhu, basi imelazimika kuwa mahala pake baada al-faragh min at-tashahhudi, baada ya kumalizika tahiyat, wa qabla salam, na kabla kutoa salam. Wayahtamilu an yakuna aidan fi sujud, pia kuna ihtimali inawezekana dua hii kuisoma na ndani ya sijda. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sawa katika sijda pia barabara, sawa.
Liwurudi al-amri bidua fi sujudi, kwamba kumekuja pia amri kuomba dua ndani ya sijida. Wallahu ta'ala a'lam, ndio ajuaye. Tayib, tazama huyu kapewa dua hii pamoja kwamba yeye ni Siddiq, kapewa jina yeye ni Siddiq bwana, kweli mwenye kusadikisha, lakini kapewa dua ambayo ya kuonyesha kwamba yeye binadamu asiaminishe nafsi yake. Na dua ipi? Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Huyu Siddiq bwana, kishabashiriwa pepo. Sasa mimi na wewe hatuna sifa hizo, wala hatujabashiriwa pepo. Mbabu aula dua hii mtu aipanie kuihifadhi, kisha awe anaitumia kusoma ndani shida, baada ya swala, usiku mwingi, kila anapoona yeye anataka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha aitumie dua hii, kwa sababu ni dua moja muhimu na ni nzito. Fawaidul hadithi, faida hadithi fihi ghairu ma taqaddam, ndani hadithi kuna mambo sio katika yaliyotangulia. Istihbabu talabi taalimi min alalim, inapendekeza mtu kutaka kufundishwa kutoka kwa mtu aliyekuwa alim. Mfahamu? Hussein Abubakar Siddiq kakaa akaona kweli mimi niko pamoja na mtume, lakini kuna vitu navihitaji. Lugha ya Kiarabu anajua, akitaka kumwomba Mwenyezi Mungu atamuomba kwa lugha ambayo anajua kuzungumza. Lakini akasema hapana, lazima hapa kuna kitu mimi nikikitaka kwa mtume nitakipata kitu kinakuwa muhimu zaidi. Eh bwana, mimi nataka kuomba dua ndani ya swala, hebu nifundishe nisome dua gani? Sasa na mfano huu, mtu yoyote akimwona mtu kamzidi kwa maarifa kielimu, mwalimu wake, shekhe wake, mwanachuoni umempata, usimwachie. Eh bwana, mimi nataka kitu fulani bwana. Kama anacho atakupa, kama hana atakwambia sina. Kama anacho hataki kukupa, basi atakuwa kafanya khiana. Haya. Hususan haswa hasa hii kutaka kufundishwa na mtu aliyekuwa alim, hususan fi da'awati, katika mambo ya dua, almatlub yaliyotakana fia ndani za dua, jawamil kalim na jawamil kalim, maneno yale maneno mafupi lakini yana maana kubwa, kama hii dua hii aliyotoa Mtume sana, dua kubwa hii. Wa fina ndani hadithi hii istihbabu hadha dua fi salati, kwamba inapendekezwa kuomba dua hii katika swala, lima fi, kwa liomo ndani yake. Anasema wafina ndani ya hadithi hii istihbabu hadha dua, pendekezo kwamba dua hii fi salati, katika swala, lima fi, kwa yale yaliyomo ndani ya dua hii, min talabi almaghfira, kutaka mtu maghfira, min talabi lilmaghfira, kutaka msamaha, wa min alkhair alamimi, na khair ambayo yenye kuenea. Wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayeb. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, hadithi ya Nabii Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amlazi radhi, huyu yake Abdullah bin Qais radhiallahu anhu, ali Nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahu kana, alikuwa yeye Mtume sallam, hakika yeye alikuwa yad'u bihadha duai, akiomba dua hii, akiomba dua hii yani taalima li ummatihi, kwa ajili ya kuwafundisha umma wake. Akiomba dua hii, hii inakuja kwa ajili ya kuwafundisha umma wake. Wastighfara, na kutaka istighfari, taalima li ummatihi wastighfara, na kuleta istighfari min tarki al-awla au min tarki al-awla wastighfara min tarki al-awla, ufahamu. Au qalahu tawadhu, au kasema kwa ajili ya tawadhu lirabi, kunyenyekea kwa Mola wake. Au ma kana minhu misawi, au kaleta kwa sababu ya yale yaliyokuwa kutoka kwake Mtume sana, kutokana na kusahau. Au kabla nubuwa, au ametokea kabla hajapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala adami umumi la isma, kukosekana kuenea ile isma, kuhifadhiwa lahuma, yani kabla utume na baada ya utume. Waraju khilaf, waraju khilaf, iliyokuwa yenye nguvu khilaf. Mtume kahifadhiwa na mitume wote kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume.
Wakila, na pamesema ishtighalu, kujishughulisha kwake, binadhari, kuangalia, fi maswalihi lumma, yale mambo yenye maslaha na umma, wa muharabati aladai, na kushughulika na maadui kwa pia vita. Akasoma dua hii, Allahumma ighfir li khati'ati wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi. Dua hiyo. Wa kullu dhalika, naam, wa kullu dhalika, na yote, wa kullu dhalika indi, na yote ambayo yanatoka kwangu mimi. Allahumma ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu, haya Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru wa anta ala kulli shay'in qadir, muttafaqun alayh. Haya, Mtume sana akiomba dua hii, Allahumma ighfir li khati'ati, ewe Mwenyezi Mungu nighufurie mimi dhambi zangu, nighufurie mimi makosa yangu. Allahumma ighfir li khati'ati, ewe Mwenyezi Mungu nighufurie mimi makosa yangu, wa israfi, na kuchupa kwangu mpaka, na kupituka kwangu mpaka. Mfahamu eh? Tumepituke mpaka jambo gani? Hii dua anatufundisha sisi bwana. Mfahamu eh? Allahumma ighfir li khati'ati, ay dhambi, nighufurie mimi dhambi zangu. Naam, wa jahli, na ujinga wangu, ai masduru minni min ajli jahli, yale yanayozukia kutoka kwangu kwa sababu ya ujinga nilokuwa nao. Mtu hufanya mambo kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Kila mtu ana sifa za ujinga. Kwa hiyo mambo yake ya ujinga, kila mmoja ana sampuli yake ya ujinga wake. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa mambo haya. Na mambo unafanya kwa sababu ya ujinga, ingekuwa kama sio ujinga basi singefanya hivyo. Na kama atasema mimi sina ujinga, basi afanya makusudi itakuwa. Mfahamu eh? Akanajisabu wewe si mjinga, basi anafanya kiburi, anafanya makusudi makosa. Sasa hii ni dua ya tawadhu kabisa Mtume sana kombe. Allahumma ighfir li khati'ati wa israfi, na kuchupa kwangu mpaka, fi amri, katika jambo langu. Humu ndani humu, alafu wajahali imeruka kwenye matni, hakuna juu, chini ndio ipo wajahali na ujinga wangu. Ai ma sadara min, yanozuka kutoka kwangu, min ajli jahali, kwa sababu ujinga wangu. Wa fihi, na hiyo ndani yake, imaun ila qawli ta'ala innama taubatu, na sheria neno lake mtukufu, innama, hakika si nyingine, at-taubatu, tauba, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, lilladhina yamaluna su'a bijahalatin, wale wanaofanya jambo la uovu lakini kwa ujinga, sio kwa makusudi. Fanya makusudi sio inakuja harufu mbovu ya taka. Haya, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama tawbatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, hakika si nyingine hii toba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kumkubalia mja wake, lilladhina ya'maluna su'a, kwa wale ambao wanafanya uovu, bijahala, kwa sababu ya ujinga. Fahamu? Hiyo ndio toba Mwenyezi Mungu anakubali, nikafanya ujinga. Ina maana ina makusudi, makusudi atubie mtu sawa sawa. Makosa kufanya makusudi. Fanya mtu makusudi, alafu samahani. Samahani vipi? Alafu nakwenda anafanya vitu kwa tena, samahani. Mwenyezi Mungu ataja ndio na Qur'an, kuna watu wanaamini kisha wanakufuru, wanaamini kisha wanakufuru, wanazidisha kufanya kufuru. Itakuwa mfano wake kama hapo, mtu anacheza shere mwenziwe, mfanyia maudhi na mudhi, samahani. Kaa namfanyia tena vitu bwana, samahani. Samahani, umefanya raba na penseli, unaandika alafu unataka kutafuta tu basi. Unafahamu? Hakuna mpango huo bwana. Wa israfi, na kuchupa kwangu mpaka. Qala al-Baghawi, ajma'a as-salaf ala anna man asa Allah fa huwa jahilun. Wametusaidia kwa kweli hapo. Al-Imam Baghawi huyu mmoja kati tumesema hapa katika darasa iliyopita, mwanachuoni katika madhehebu ya Shafi rahmatullah alayhi, Ana tafsiri inaitwa Maalimu Tanzil. Pia vitabu vingi tunasema qala al-Baghawi, amefuta masala ya al-Baghawi. Sasa hapa anasema qala al-Baghawi, amesema al-Baghawi rahmatullah alayhi, ajma salafu, wamekusanya salafu waliotangulia ijma yao ala anna man asa Allah, kwamba yule aliyomwasi Mwenyezi Mungu fa huwa jahilu, ni jahil, jinga. Vipi unamwasi Mwenyezi Mungu? Na maneno kama haya anasema mtu kama huyu, inaonyesha huyu ni mtu mkubwa huyu. Fahamu? Wanazuoni bwana wanamuogopa Mwenyezi Mungu, ndio anasema Qur'ani, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si nyingine wanamuogopa Mwenyezi Mungu ni wanazuoni, kwa sababu ya ile elimu zao. Mtu kama ana elimu hawezi kumuogopa Mwenyezi Mungu, ajitie kujipamba na takwa, hana elimu, vipi unamuogopa Mwenyezi Mungu? Shetu una elimu ndio utamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haiwezi kuaminika mtu kama ana elimu alifanya mcha Mungu. Lazima awe na elimu, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue Mwenyezi Mungu sifa zake zile, atakuwa na hofu ndani ya moyo wake, haamini jambo lolote la kwenda kinyume, sababu anajua Mwenyezi Mungu ni shadid, anaweza kumnyakua wakati wote. Ndio hiyo hofu walikuwa nazo mitume alayhi salatu wasalam na watu wema, wanamuogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli, si uongo uongo kama sisi. Sasa tumuogope Mungu bado, kwa sababu hatumjui, hatuna elimu. Kama tunamuogopa na tuna elimu, hatuwezi kufanya pumbavu. Ndio kama alivyosema Imam Baghawi rahimahullah. Hapo Mwenyezi Mungu hizi dua anatufundisha mtume tuzitumie. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa. Atuqa ni ucha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukipata dua kama hizo tuzitumie, hasa Mungu akukutia athari kidogo kidogo mpaka unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanakuwa hawachoki kufanya kuleta matatizo, mpaka kwa mtu mzima, mtu mzee, mambo yake kipumbavu mbavu, anafanya vituko za hususan wanawake wana vituko vingi, mpaka mtu anakuwa mtu mzee bado anafanya vituko tu, amuogopi Mungu kwa sababu ujahili. Ndio kweli ulivyo, mtu astahimili tu tena, ukiona unamchoma choma, unaona kipozeo, sasa stahimili, utafanyaje sasa? Ndio kweli ulivyo. Sasa wanawake bwana wana tabu sana, ndio waliotuzaa. Kila mmoja anaye mwanamke amemhusu, anaye kila mmoja anaye mwanamke hapo. Mama anaye mtu, mke anaye, binti anaye, ndugu anaye. Wana tabu kweli kweli, tabu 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 kweli kweli. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na hao wanawake wetu, atuvushe salama ndani ya dunia na akhera yetu. Allahumma ighfirli wa israfi, na kuchupa kwangu mpaka ay mujawazati anil hadi. Kuna mtu anafanya madhambi mengine vituko vinapituka mpaka. Kafirun, Firaun kapituka mpaka bwana, anadai yeye Mungu. Ibilisi kachupa mpaka, anabishana na Mungu vipi bwana? Anajinasibisha anasema yeye bora kuliko huyu Nabii Adam, wakati Mungu shamkirimu, laqad karramna bani Adam. Yeye analeta vituko, anakataa kumsujudia. Israfi, kuchupa mpaka, na kila mmoja wetu anakuchupa mpaka. Ukijiona uko umesafika, basi hiyo basi shetani kisha kughuri wewe. Ukijiona uko safi, jua kabisa ushaghuriwa wewe, umehadaika. Siku zote ijue kama mimi bwana na makosa, mimi na makosa, mimi na madhambi, mimi ndo dhaifu, mimi ndo, basi hiyo ndio itakuwa salama yako kubwa. Lakini ukitakabar, kuna watu wana sifa kutakabar, anaona yeye si wa kukosa, yeye wa kukosewa. Anaona yeye kwamba maana akimkosea mtu mwingine si chochote, kwamba kama Myahudi. Myahudi akimkosea binadamu yote anaona ndo halali sasa kumfanyia vile. Sasa kuna wengine Waislamu wanao mpango, mfanya mtu vituko akaona hakuna chochote bwana, kwani nimemfanyia nini? Anakataa sasa, pengine sijafanya kitu mimi. Au kuna lugha mtu anakwenda Maka, tusameheane. Haina haja kusema tusameheane nini? Mwambie mtu kweli nisamehe bwana. Mimi binadamu kuna kitu mfanyia bwana, tafuta kumekuja na nisamehe. Tusameheane nini? Unatumia mfaala kufanyana. Kwa hivyo unamtia neema makosani. Unatumia lugha kusoma dawa sana bwana. Unatumia lugha unajua kama unamtukana. Ati tusameheane. Ina maana naye kakukosea, ushamtia makosa. Ndio hiyo taskiya, la tuzaku anfusakum. Msizitakase nafsi zenu. Kuna mambo bwana mtu anafanya wakati mwingine hagutuki. Mfahamu eh? Kama mtu akimsengenya mtu. Imam Ghazali anasema ikiwa kila anachomsengenya kweli kule anacho, itapatikana kwanza yeye kajitakasa nafsi yake, alafu yule kumsengenya vile. Na ikiwa hanalo yule lile alilomsengenya, Itakuweka itakasa nafsi yake. Kisha yule jamaa kaleta buhtani, uzushi kumzulia nayo jamaa yule hana jambo lile, kumbe alafu yeye anamsema yule hivi, kumbe hana buhtani. Na buhtani balaa kubwa, ni uzushi namzulia mtu. Sasa ukiwa unaona mtu umemkosea, bali ni sana nafsi basira, mwanadamu anajua sana nini, baba mimi nimekufanyia hivi, nisamehe. Mimi binadamu nimekukosea wewe, kuna mengine unajua mimi sijakosea, nimekosea, kuna mengine unajua mimi nimekosea, nimekufanyia hivi hivi. Sisi tumesoma Riyadhus Salihin mlango wa mwanzo ule wa toba, hadithi ile masharti ya toba ile. Ulimwambia sasa mimi nikukalia kitako wewe, nikakusengenya kadha, nani anaweza mambo hayo? Hatuwezi. Sasa wanazuoni wametusaidia kweli kweli, tushasoma nyuma kule, tusirudie maneno hapa tena. Sasa kuna lugha zinatumika ndani ya Simba na tusameheane, ukiingia mwaka mpya tuombe tusameheane, mimi najitokeza. Kama wewe unaambia mtu kwa kwenye simu, muendee, sio kumwambia nimekuja maana mwaka unaokuja huu, nisamehe mwenzio mimi. Kama unalo swali umemfanyia, mimi nimekufanyia hivi, wewe huna habari, mimi nimekufanyia hivi hivi, mengine yale uliyashuhudia uliona, nisamehe mimi, binadamu mimi dhaifu, nimefanya makosa mimi, nimekiri mimi kama kufanya, nisamehe. Sasa yule anaomba vile yeye atatahamal, atajua mimi kanijia kwa hiari yake, mimi je naweza kufanya kama alivyofanya huyu? Alafu akimkumbuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasamehe. Anapenda tukusameheana. Atalainika pale pale mtu, nimekusamehe bwana. Sawa, hiyo uliofanya ikiwa umefanya makusudi, umefanya mbele za watu, mimi sina haja uwaite wale watu, nimekusamehe. Utazame Mwenyezi Mungu naye atakusamehe vipi? Lakini watu wanadanganyana tu. Mwambie ati tusameheane ati. Mdanganyane sana, tusameheane. Mwambie kusamehe kama umemkosea. Na unajua nini umemkosea, mwambie sasa, mimi bwana wewe nimekufanyia hivi hivi hivi. Wa israfi, na kuchupa kwangu mpaka, fi amri, katika jambo langu, wama, na yale ambalo tumefahamu israfu, Natumia mtu hii imo ndani ya hata ile dua. Hii dua pia mtu anasoma ndani ya tahiyatu. Lakini ile kuna nyingine, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Lakini hii imekuja na mambo mengi ndani. Wa israfi, na kuchupa kwangu, fi amri, kuchupa kwangu mpaka katika jambo langu. Katika jambo langu. Wama, na yale ambayo nisamehe, anta a'lamu bihi minni, wewe ndio mwenye kujua kuliko mimi. Hutosema a'lamu hii ismu tafdhili, ati wewe ndiye mwenye kujua zaidi kuliko mimi. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe mwenye kujua kuliko mimi. Hii ismu tafdhili, lakini haipo katika pahala pake. Ukasema ati yale wenye kujua zaidi wewe kuliko mimi, lakini wewe hata unajua kabisa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua, nyinyi hamjui chochote. Kwa hivyo hii ndio hii wama anta bihi ismu tafdhili, lakini sio ipo katika mahala pake, haiko katika mahala pake. Wama anta bihi minni, na yale ambayo wewe unajua kuliko mimi, basi sio yale ambayo unajua wewe zaidi, lakini ismu tafdhili kama ile wa ahsanu minka, na ile mzuri zaidi kuliko wewe, lam tara qattu aini, jicho langu hajapata kuona. Na maana wako wazuri, lakini sio kuliko wewe, wewe ni zaidi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile iko pahala pake pale ismu tafdhili. Haya, Allahumma ighfir li jiddi, ndio pa bi minni ay min al-mukhalafati wa sayiati, thumma yahtamilu an yurada bihadhaini al-amrayni ma qablahuma fayakunu itnaban wa yurada bihima ma ya'ummuhu wa ghayrihi ma wa ghayruhu min al-makruhati wa khilaf al-awla fayakunu min atfi al-am ala al-khas. Allahumma ighfir li jiddi, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu yale ambayo nimeyafanya mimi kwa njia kafasiri ay mafalu yale ambayo nafanya min al-mukhalafati, katika mambo ya kukhalifu, ala tariki jiddi, kwa njia jiddi hii kukusudia bikasri jim ay alijitihadi, kujitahidi fi amali, katika amali kama hiyo wa hazli, na yale ambayo nafanya kwa maskhara ay dhiddu ma qablahu hazli. Wengine wanasema jiddi yale niliyofanya kwa maksudi hasa, wa hazli, na yale niliyofanya kwa njia maskhara, fanya watu maskhara, fanya nini. Sasa hii afasiri ndani, Allahumma ighfir jiddi, nisamee mimi yale niliyofanya katika yale niliyokhalifu katika njia jiddi, yani kwa njia ya jitihada fi amali, wa hazli, na yale ambayo dhiddu ma qablahu, sikufanya kwa jitihada. Kuna mambo sijafanya jitihada chochote kisha nikakosea, na kuna mengine nimefanya kwa jitihada nikakosea.
Wa khata'i, nisamehe na yale niliyofanya kwa kukosea. Wa amdi, na yale niliyofanya kwa maksudi, na yale ambayo niliyofanya kwa maksudi. Wa kullu dhalika, na yote hayo indi, yanatokana kwangu mimi. Yani wa kullu dhalika ay almadhkuru min al-umur indi, ay mawjudu kwangu, nayo mimi. Unaona, sema dua kaiomba Mtume sana, yote haya yaliyopita mimi yangu nathibitisha mimi ninayo hayo, mimi nimefanya. Mafahamu eh? Haya madhambi hayo kwamba ninayo makosa nimefanya, nao ujinga mimi nimefanya makosa mimi, israfi kwa kuchupa mpaka, na makosa mengine mimi nafanya ambayo wewe unajua mimi sijui, na kuna ambaye amefanya kwa njia kujitahidi kumbe nimekosea, na mengine nimefanya kinyume cha kujitahidi na nikawa nimekosea. Wa khata'i, na makosa, wa amdi, na makusudi yangu, wa kullu dhalika indi, na yote hayo yako kwangu. Allahumma ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi maqaddamtu, yale niliyotanguliza katika madhambi yangu, wama akhartu, na yale ambayo yatakayokuja baada hivi kuomba msamaha hapa. Anasema kinatu anitamimi, kwa ufupi madhambi yote nisamehe, sio kwamba yale yatakayokuja, madhambi yote wewe katika uhai wako unafanya, Mwenyezi Mungu akusamehe, ndio maana yake, sawa eh? Wa anta ala kulli shay'in. Alafu akasema wama akhartu, na ambayo mimi ndio yachelewesha, kwa ufupi ni madhambi yote. Wama asrartu, na yale ambayo nimefanya kwa siri. Na madhambi mtu hana ujasiri, akiwa na imani anasema haya, kufanya mbele za watu sasa vipi sasa nifanye watu wasinione. Pia unaomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Umekiri kwamba kuna makosa unafanya kumbe kwa siri watu wasione au watu wasijue. Na ndio tulivyo, mtu kufanya makosa mengine kwa siri, kila mmoja anajua udhaifu wake bwana. Mfano kufanya makosa mengine kwa siri hutaki watu wajue. Na kwa sababu Mtume akatuambia inna min kalami nubuwati alula, hakika katika maneno ya mitume, kama maneno ya utume ya mitume maana walitangulia mwanzo hapo, idha lam tastahi, ukitoona haya fa'mal ma shita au fasna ma shita, fanya utakalo. Kama huo ni haya, unaona kwamba jambo hili nikifanya mimi sina haya, fanya. Mtume anakuambia. Sasa hii hadithi ina mazunguko huku na huku, maana ikiwa unaona kwamba huoni haya, fanya, inaonyesha hilo jambo kwamba mubaha na juzu kulifanya. Au wewe una ujasiri unaona kwamba mimi sijali nimekudoa, pia fanya basi, utaona na Mungu. Ufahamu eh? Inna min kalami nubuwati alula. Hadithi imo ndani ya al-40 Nawawi, hadithi kaitia Imam Nawawi, maneno mafupi tu ya mitume, lakini maneno yana maana chungu mzima magumu, maneno yake yana maana kubwa. Na watu wapo sampulio, kuna mtu anafanya ana ujasiri, haoni haya, anaweza kufanya lolote popote popote mbele ya yoyote. Wako watu wa sampulio, basi washakuwekea kibango zamani, inna min kalami nubuwati alula, idha lam tastahi fasna ma shita, fanya utakalo. Wewe unajifanya huoni haya, lakini ndio daraja mwisho. Labda humuogopi Mungu, yeye imekuwa pembeni. Kama huoni haya basi pia fanya utakalo. Haya, wama akhartu, na yale ambayo mimi, wama asrartu, na yale ambayo mimi nimefanya kwa siri, wama alantu, na kuna madhambi mtu anafanya kwa dhahiri, ajali, anaonyesha watu kwamba mimi sijali, naweza kumfanya kumdhalilisha huyu, naweza kumdhulumu huyu, naweza nikafanya hichi, ajali mtu manake, anafahamu eh? Bwana kuna khaira mpaka anaweza kuleta maneno kejeli, umekwenda wewe hata unasema naye. Kisha kusema neno kama hivyo mtu kishatadi. Wewe katika itikadi yako kuna riwaya umepokea kwa mtu akienda kwa narudi, hata muulize umekwenda huko. Fahamu? Kwa hivyo istizai katika mlango wa kutadi anapatilizwa tu mtu akiwa istizai kwa masala. Atatoka tu ndani ya Uislamu. Naudhu billahi min dhalik. Wama a'lantu, na yale ambayo nimefanya kwa dhahiri, nimedhihirisha watu pote na mbali watu waone. Ajali, naudhu billahi min dhalik. Wama anta a'lamu bi minni, na yale ambayo wewe unajua kuliko mimi. Anta almuqaddim, wewe ndio kutanguliza. Ni kumtanguliza mtu katika mambo ya khairi. Ai man tashau ila jannati. Unaona hii zote Mwenyezi Mungu anasema hapa, anasema anta almuqaddim, wewe unamtanguliza mtakaye. Ai nini? Man tashau, mtakaye, ila janna, kumpeleka pepo, bitawfiqi lilamali salih, kumwafikia akafanya amali njema. Na tawfiki tunasema zote, tawfiki nini? Khalqu qudrati ta'ati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mja wake uwezo wa kufanya taa. Mwenyezi Mungu aturuzuku uwezo tuwe tunafanya taa, Mwenyezi Mungu atupe uwezo tutafanya toa. Na watu wana habari, wamejikalia kitabu sasa hivi. Wanajiita tu Waislamu, hawataki kuswali, hawataki kusoma, hawataki kufunga, hawataki kutoa zaka, hawataki kwenda kuhiji, itikadi zote za imani hawanazo, lakini wanajiita Waislamu. Pengine wao na watoto wao na wake zao majumbani, nyumba nzima hakuna inayoswali. Zipo nyumba kama hizo sasa hivi. Kusoma hata sasa watoto wacheza nje hao. Hata kusoma na wazee wao hata habari hawana. Sio kwamba ni bure bure tu. Si bure bure bwana. Ukiona hivyo ina maana na wazee wao pia hawapo katika mpango huu. Hawana uchungu na watoto wao, wapiga kelele nje misikiti, wanazurura, wanakaa, wanafanya mambo yasiokuwa na maana, wanatilisha aibu wazee wao. Wazee hata habari hawana. Aibu. Madhambi makubwa watakuja kuulizwa siku ya kiyama wao na watoto wao. Wafanya maskhara. Kama naona kiyama iko mbali, iko karibu bwana. Wama anta bimin. Leo hadithi fupi tu lakini zina mambo chungu mzima. Wama akhartu wama anatu masra. Anta almuqaddim, wewe ndio unamtanguliza mtakaye kumpeleka ndani ya pepo kwamba tofika hapa duniani akafanya amali njema. Wa anta almuakhiru, na wewe ndio mwenye liman turidu ila nari bil khudlan, unataka kumpeleka motoni, naudhu billahi min dhalika, bil khudlani, kwa kumkosesha nusura. Mfahamu eh? Kumkosesha nusura ndefu akamfanya hapa duniani akawa jahil, hataki kusoma, kazi yake kumwasi Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, hana habari na wazee wake wawili, hana habari na jirani yake, hana habari na watoto wake, hana habari na mkewe, hana habari na kila kitu chake ambacho kimewajibikia, hana habari. Atakwenda peponi? Atakwenda motoni tu. Hakuna mahali kwa Mungu bwana. Aya atakapokuwa awe mweupe, buluu, mweusi, maana mkwenda kinyume atakwenda motoni tu. Naudhu billahi min dhalik. Anta muqaddim, anta almuakhiru. La wa anta ala kulli shay'in qadir. Na wewe jua kila kitu ni mwanzo. Dua imekwisha. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe jua kila kitu ni muweza. Muttafaqun alayhi, hadithi bwana Bukhari na Muslim rahimahumullah. Haya, dua hiyo mtu aiombe ndani ya swala. Ndani ya swala ni pahala mtu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Hadithi hii fawaidul hadithi, faida hadithi hii, fi ndani hadithi hii huda nabii sallallahu alaihi wasallam au hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna uongofu wa Mtume sallam fi duai, katika dua yake, lirabi, kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, watawadhuhu, pia kuna tawadhu, kunyenyekea kwake Mtume sallam, wastikanatu, au maana kunyenyekea pia kujivunja vunja, wa khudhu'u, pia kujivunja, zote maana moja, fi duai, katika kule kuomba dua. Hii unyenyekevu mkubwa, mtu unakiri kila kitu chako, ubaya wako uliokuwa nao. Wa fina, ndani hadithi hii husnu taasi bihi sallallahu alaihi wasallam, kuna uzuri wa kumfuata Mtume, kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa anaomba dua kama hii, na sisi tuombe dua. Sisi ndio tuna haki zaidi ya kuisoma hii dua hii, sio yeye. Yeye kishahifadhiwa, yeye kishahifadhiwa yeye zamani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Neema zote Mwenyezi Mungu amtimizia Mtume sallam, mfahamu, na kumuongoza katika njia iliyonyoka. Sisi tuombe Mwenyezi Mungu atubakishe ndani ya uongofu, atupe neema zake, atusamehe zote hizo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kumwomba dua kama hii, atusamehe makosa yetu tunafanya kwa njia zote alizitaja Mtume hapo sasa. Tushikilie mabango kama hayo, tusome dua, Mungu atusamehe makosa. Hiyo ndio dua, ndio tumesoma nyuma kwa. Dua ndio mukhul ibada, ndio ubongo wa ibada. Kwa hivyo dua hizi zote ni nzito nzito, mtu afanye mpango, azichukue, azihifadhi, afanye kazi, awe ndio anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.